Hatimaye DNA test imefika kwenye familia ya Rayvanny kama utani hivi, ila nope, si poa kabisa. Niseme tu utanisamehe kama nitaonekana nipo upande wa Rayvanny, kwa sababu hii ndiyo story pia ambayo ina make headline kwenye mitandao yetu ya kijamii especially Instagram, ambayo wengi hatukutegemea kama eti kuna siku tutakuja kusikia story za DNA test kwa Rayvanny na Fahyvanny. Jamani, da, kwa nini mnatufanyia hivyo ninyi bana? Hii ni story ambayo ina make headline kwenye mtandao wa Instagram. Nafikiri wengi mmeshasikia huko mambo ya DNA test na vitu vingine kama hivyo hapo, lakini mimi nijaribu tu kupunguza ama kutoa angalizo na hii mitandao ya kijamii kwa sababu mitandao bana ipo. Na wataalamu walisema pia kama tutaitumia vizuri tutatengeneza pesa, lakini kama tutaingia kichwa kichwa itakuja kutuingiza matatizo sana. Kuna kitu kibaya pia kama mtu kutoa ushahidi kuhusiana na familia ya mwenzako kwa jambo ambalo huna uhakika nalo. Nimesema mnisamehe kidogo kama nitaonekana niko upande wa Rayvanny, ila kwa sababu wanasema lisemalo lipo bana, na kama alipo linakuja sio kesi, tusubiri kwa sababu mambo bado yapo, muda upo, tutathibitisha hili ambalo linaendelea kutrend mpaka sasa hivi. Huyu mdau bana akaleta story hii hapa ambayo Instagram watu wanajaribu pia kuhoji, wengine wanashauri pia kwamba kweli bana huyu mtoto kafanana na Calisah, DNA ifanyike, lakini mimi namuona Rayvanny hapa bana, da. Sitomtaja mdau alioandika hii story, na mpaka sasa hivi unaona ina make headline ambapo ameandika hivi: leo tumejua ukweli sio mtoto wake Rayvanny, na amesema pia hapa juu kwamba Rayvanny nenda kapime DNA na huyo mtoto. Usimamini sana Rayvanny, hawa wanawake wa kimya ndio wanapiga matukio mpaka matukio yanakupiga tena. Anasema namtazama Jaydan ni Calisah mtupu. Da. Anasema leo umetokea ugomvi kati ya Calisah na Fayma kuhusu swala la Fayma kutoka kimapenzi na Calisah. Na inavyosemekana ni kwamba Fayma amepiga picha wakiwa chumbani na Calisah. Hapo Fayma anamuomba Calisah azifute zisijeleta shida kwenye mitandao. Unajua pia kuna mambo ya kupoteza simu leo na kesho, mambo yatakuwa mengi bwana Calisah, mfuta basi. Hapa chini anasema kwa hiyo hapo huyo mtoto inatakiwa Rayvanny aende akafanye DNA kwa sababu inasemekana pia huenda ni mtoto wa Calisah. Ngoja nipite na jumbe za Watanzania bana. Najua wengi mpo upande wangu. Kaskaya anasema hivi wewe utaenda mbinguni kweli kuja kumsingizia eti Jaydan si mtoto wa Rayvanny na ukimtazama ni Rayvanny mtupu? Da, wewe mwenzangu kabisa. Anasema na kuona unajitahidi kuvuta attention ya watu kwenye mtandao wako, lakini kumbuka hii ni familia. Nampa pole sana maskini wa Mungu Rayvanny kwa hili ambalo linaendelea. Sedekile anasema so mama yake kuwa na mapenzi na mwanaume mwingine kama Calisah eti ndo mtoto anakuwa sio wa Rayvanny. Anasema mtoto akiwa tayari kashazaliwa ndo asiwe mtoto wa Rayvanny. Yani anamaanisha walikuwa na mahusiano wakati tayari mtoto mwenyewe alikuwa ashazaliwa. Sema hizi story bana zinamkata sana, zinaharibu sana CV ya Rayvanny kwa sababu Rayvanny bana alikuwa moja kati ya wanawake ambao tuliwaweka klasi fulani hivi la wanawake ambao hawachiti. Sijui kama unanielewa. Mimi sikumweka huko bana. Sasa hii story pia ya Calisah akimwomba Fei afute video, akimwomba Calisah afute video ama picha za utupu, ndio imeleta haya mastori mengine mapya bwana kwetu kwenye mitandao. Ndio tumekuja kugundua bana kwamba kulikuwa na janja janja zinazoendelea hapa chini kati ya Calisah pamoja na Rayvanny. Unajua pia simlaumu Rayvanny bana, mwili pia kuna muda unahitaji baadhi ya vitu. Miemko. Miemko kuna time pia inakuwa inaleta shida hivi, kwa hiyo hivyo yani. So Rayvanny pia ni binadamu, ilikuwa ngumu kukaa muda wote ule eti akimsubiri Ray, mwanaume ambaye ameondoka na ujue atarudi lini, ila alijitahidi kidogo kutokuweka vitu vyake kwenye mitandao. Nafikiri pia alijua aina ya mwanaume ambaye anadili naye. Unajua kudate na Calisah anahitaji akili bana, siku yoyote anakuanika tu, unajikuta unadhalilika bila kutegemea. So hili pia linamtokea Fei mwenye madhake. Jamaa, mimi kama nachoka hivi bongo bana, ndo mambo yanakwendaga hivi hivi. Asa cha kufanya mimi nikuruhusu tu, embo niandikie ujumbe wako sasa hivi ili tuweze kwenda sawa bana. Ushauri ni muhimu sana, hili ni jambo la kifamilia zaidi. Nasubiri kuona kile ambacho Rayvanny atakijibu ili pia tuje kukiweka sawa hapa hapa mjengoni. So mimi naye tuendelee kusubiri pia kwa sababu Chui bado yupo. Juzi baada ya Calisah kudai atavujisha picha, Ray pia alizungumza akimuhitaji Calisah apige kimya, achane na hizo story au hizo mambo za picha. Hasa kuhusiana na jambo la kifamilia zaidi, tuendelee kusubiri. Mimi ni Sam.